Tuongezee kidogo hapo. Omari, sasa hivi unaandaa nini? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wana albums, wana EPs.
Yes.
Omari anakula bata tu, katulia, anasikilizia, anawachora tu.
Kikubwa zaidi kama unavyoona, unajua maisha pia yana plan B na vitu gani. Kwa hiyo nakuja na project ya album ambayo nafikiria mwezi June itakuwa tayari imekamilika, kwa sababu itakuwa na collab tofauti tofauti pia kutoka nje ya nchi. Lakini vile vile unajua ukiacha mziki nilikuwa natengeneza pia biashara nyingine. Kuna kampuni kwa na seti nini ya matangazo na nini. Kwa kama mmeweza kuona kuna matangazo mengi ya Silent, mengine ya GSM, ya Silent, kila kitu, ya mambo mengi nafanya.
Yes, jezi zile.
Kwa hiyo pia nilikuwa najaribu kuseti, na kuna biashara nyingine kubwa sana inakuja ambayo tuta introduce rasmi nafikiri pia around June hapo itakuwa ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo pia nilikuwa najaribu kufanya hayo mambo kwa kipindi hicho, lakini kwenye upande wa mziki album inakuja around June, mwezi June katikati tatoa album.
Kutoka East Africa.
Okay, by the way, juzi kati kwenye samani pia kwenye hili.
Maandalizi yanafanyika wapi?
Juzi kati tumeona samani kwenye hili ndio maana tumekuomba radhi kidogo.
Ramadhani, lakini angalia maswali yako.
Kwenye post ya Ben Pol juzi kati kwenye status yake aliposti post ambayo pia ilikuwa na utata kidogo.
Yes.
Alikuposti wewe na akaandika baadhi ya maneno. Na imani pia wewe utakuwa umemfollow Ben Pol. Ilikuwa na maana gani kwenye ile post ya Ben Pol na kuandika maneno ambayo pia
Alisema kwamba malengo yako ni kufanya collab na Fally Ipupa au kumzalisha A. Una kizazi?
Mimi mwenyewe nimeona kama mlivyoona nyinyi. Kwa hiyo labda nikipata wasaa nitamtafuta Ben Pol nimuulize.
Una tatizo na Ben Pol labda?
pengine ulimpigia simu na kumuuliza kwa nini umepost na kuandika
Sikupata huo muda, lakini nitajaribu kumtafuta nimwambie, bwana ndugu yangu vipi, kuna shida gani? Baki nimeona na mimi maswali nauliza mengi. Kiukweli nilikuwa sina huo muda, lakini siwezi kuwa mwongo. Niliona.
Taarifa ulipata.
Lakini ni taarifa nilipata na niliona kwenye mitandao watu wamenitag na nini. Kwa hiyo nikipata muda nitamuuliza, kwani Dimpoz mwenyewe anasemaje? Au hicho kizazi nacho kinasemaje?
Collab ipo na Fally Ipupa.
Kwenye albamu yangu kiukweli kuna collab za wasanii wengi Afrika, na natamani iwe kama surprise alifanya DJ Khaled kwamba makolabo ya kufa mtu na nini. Kwa hiyo yani na mimi mwenyewe nimekaa nimezidi kujiongezea hasira kwamba nahitaji kufanya surprise nyingi. Kwa hiyo kwa hayo naomba tuendelee na wengine, kuna Baba Levo pale.
Na cha mwisho tunaona
La mwisho lakini I hope wewe ndio msanii pekee uliobaki unafanya kazi na Sony East Africa, right?
Yeah, East Africa, yes, Sony tunafanya, yes, kwa sababu mimi nimeipata mkataba juzi na kama unavyoona ndio maana umeniuliza kuhusu album, kwa sababu mkataba wangu una associate album.
Na kwa nini wewe tu yani wewe
Kwa hiyo kampuni kama Sony huwezi kuipelekea just album tu, kwa sababu mashabiki wanakuambia toa album, toa album, na wapelekea, lazima uwe umejipanga. Kwa hiyo najipanga kwa sababu sitaki kuiangusha lebo. Utakapopeleka album ikifanya mauzo vibaya, it means na deal imekufa.
kabisa.
Shaelewa. Kwa hiyo najipanga kwenye hilo na watu nitawa surprise kwa sababu watu wanaamini kwamba Ommy mbona ukimya yake hatuuelewi, ameacha amefanyaje, lakini nitawa surprise na utashangaa.
Ila Dede imefanya vizuri.
Na kitu kimoja ambacho utashangaa, style na aina ya mziki nilofanya kwenye album yangu, na kuhakikishia utofauti uliopo wa kila wimbo utawashangaza.
unamaanisha nini?
Hata singeli kwamba na singeli zimeimbwa humo.
Utawashangaza, yani nakwambiaje, utawashangaza na collab pia zitawashangaza.
Na
Hiyo na wa promise. Siongei kwa sababu mic zimejaa.
Sawa.
Yeah.
tumeona wasanii wengi wanakwenda nje kufanya kuandaa albamu zao Nigeria, SA. Wewe vipi? Kambi unatia wapi?
Nchi gani?
Nafikiri kila mtu ana utaratibu wake, si kwa sababu fulani akifanya utaratibu huu na wewe ufanye hivyo. Muhimu zaidi ni ile content unayoleta. Hicho ndo mimi ninachofocus zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo hatuangalii kwamba sijui nani ameenda kushoot na ameenda kufanya hivi na hivi. Kila mtu ana utaratibu wake. Kama kukiwa na nafasi ambayo nitahitaji kusafiri kwa sababu ya makamilisho ya albamu yangu, nitafanya hivyo. Kama nikiona kila kitu kinawezekana hapa hapa, naweza kumaliza hapa hapa.